Mihemko ya majonzi kwa jamaa na marafiki wa waathiriwa wa ajali. Ajali ya ghala kuu lililoporomoka na kuwazika wafanyikazi wa kampuni ya Uzuri Foods.
Vile tulikuwa na yeye alikuja kwetu pale nilikuwa anafanya kazi saa kitu saa 10 kamili, alafu akatoka. Vile ametoka tu hivi kidogo, na sisi tukatoka, tukapeleka pipes zingine kwa nyumba. Alafu yeye akarudi tena pale kwa store. Vile amerudi kwa store, tumetoka ndani ya nyumba pale tulienda, alafu tumesikia kama watu wanapiga nduru. Nikifika pale napata kama Morris hayuko. Nimejaribu simu yake, simu yake haingii. Nimejaribu mpaka nikaingia hapo vile hiyo kitu pale ilikuwa natiririka hiyo ngano. Nimeingia hapo ndani nikapata mjamaa mmoja, nilikuwa nafikiria ati ni yeye. Alafu mjamaa nikatoa, nikapeleka wapi? Nikapiga nduru, alafu wengine wakakuja wakanisaidia kutoa huyo mjamaa.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kampuni hiyo ambaye hakutaka kuzungumza nasi kwa kamera, Azin Lalji, mojawapo wa maghala makuu ya ngano liliporomoka na kusababisha maghala mengine manne kuteguka. Ngano iliyokuwemo iliwazika wafanyikazi kadhaa wa kampuni hiyo na wale mwanakandarasi mmoja. Miili ya wafanyikazi wawili ilipatikana Alhamisi hii asubuhi na juhudi za kuwatafuta wengine wawili zinaendelea. Hata hivyo, kwa mujibu wa mmoja wa wafanyikazi walionusurika, ajali hii ilisababishwa na mmoja wa wakaguzi kukosa makini. Kulingana naye, maghala hayo hayakuwa yanafaa kujazwa ngano kwani shughuli ya kuyaangika haijakamilika kwa mujibu wa mhandisi husika.
Hao wajamaa waliload hizo matanka. Waliload tank. Vile wameload tank na ile tank haina milimita yake ya kuonyesha iti imejaa. Na wao wameweka mpaka imejaa sana. Na wao kuna mzungu alitengeneza hizo kitu, amesema iti msijaze hii ngano mpaka juu, kwa maana tujaleta vitu zake zingine. Muweke hizo ngano nusu nusu. Hizo matanka muweke nusu nusu. Sasa walikuwa wameload.
Hata hivyo, madai haya yamekanwa na mkurugenzi Azin Lalji. Jamaa wengi wahasiriwa wamesema kwa kampuni hiyo haikuchukua hatua za dharura kwa kuhusisha mashirika tofauti katika uokoaji.
Sasa kufika asubuhi nikatoa mwenzangu nikamwambia hapana, na watu wetu wengine, mtu wetu mmoja wa kanisa, hebu tuambatane twende tukaone hii kampuni ya unga nini inafanyika. Sasa vile tulikuja tukatoa fujo, tukasema lazima tuingie, mbona mnatukataza na tayari watu wetu wamekufa? Mko na authority gani ya kutukataza? Kama kuna shida simwambie watu wa serikali wasaidie, kwa sababu hii kitu ilifanyika jana saa 10 na Morris pia alikuwa analia akisema asaidiwe na mtu wa kumsaidia hakukuwa.
Kwa sasa, idara ya kukabiliana na majanga, shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na huduma ya vijana kwa taifa NYS zinashirikiana katika uokoaji. Alex Kiarie, QTV.